Jokate Mwegelo ni msichana mwenye title nyingi na haoni kama ni tatizo kwa kijana kufanya kila anachohisi anaweza kufanya. Ni mjasiriamali kupitia brandi yake ya Kidoti. Ni mtangazaji wa TV na amewahi kuhost show kadhaa kama vile The One Show ya TV1 na 10 Most ya Channel O ya Afrika Kusini. Ni mwigizaji wa filamu aliyewahi kushinda tuzo. Ni mwimbaji wa muziki aliyewahi kutoa takriban nyimbo mbili ikiwemo Leo aliyomshirikisha rapper wa Nigeria Ice Prince. Ni mwanaharakati wa masuala ya kijamii ambayo yamemwezesha mwaka huu kutajwa kwenye orodha ya jarida la Forbes Africa ya vijana 30 wa Afrika chini ya miaka 30 waliopiga hatua kubwa katika nyanja mbalimbali. Kama hiyo haitoshi, Jokate ameingia kwenye siasa na kwa sasa ni kaimu katibu wa uhamasishaji wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Taifa. Uteuzi huo hata hivyo haukuwa na baraka za kutosha katika chama hicho. Mjadala mkubwa uliibuka ambapo baadhi ya wanachama na viongozi wa juu wa jumuiya hiyo walidai kuwa haukufuata kanuni na taratibu za umoja huo. Baadhi ya viongozi wa juu wa UVCCM ilidaiwa hawakushirikishwa katika uteuzi huo uliofanywa na kigogo mmoja wa umoja huo. Taarifa zilieleza kuwa uteuzi huo haukushirikisha wajumbe wa kamati ya utekelezaji wa Baraza Kuu la UVCCM ambalo halikukutana kumthibitisha Jokate kama kanuni zinavyoelekeza. Pamoja na zogo hilo, Jokate tayari anaendelea na kazi hiyo na jana tu alikuwa pembeni mwa kaimu katibu mkuu wa UVCCM Taifa Shaka Hamdu Shaka kwenye mkutano wao na waandishi wa habari kuwajibu vijana wenzao wa Chadema Bavicha kuhusu mkasa wa Tundu Lissu. Hivyo ni wazi kuwa Jokate ana mambo mengi katika sahani yake. Jinsi anavyoweza kujigawa katika yote nadhani ni kitu kinachotupa hamasa vijana wenzake ambao tunategemea kitu kimoja tu kutuingizia kipato. Japo katika siasa miaka hivi karibuni kumekuwepo na mwamko mkubwa miongoni mwa vijana, hadi sasa tukiwa na wabunge wawili waliowahi kuwa wana hip hop, Professor Jay na Sugu. Safari ya Jokate haiwezi kuwa rahisi rahisi tu. Bila shaka lengo lake ni kuingia mjengoni siku moja, na itategemea njia ipi atakayoitumia. Kwa njia ya viti maalumu tobo kwake linaweza kuwa lipo wazi, lakini kwa kugombea jimbo anapaswa kujipanga. Nina uhakika kama akiingia mjengoni atakuwa na nyongeza muhimu katika uwasilishaji wa hoja za wananchi, kwa sababu Jokate kichwani amejaliwa. Lakini sasa naurudisha mpira kwako wewe unayesikiliza makala hii. Unamchukuliaje Jokate kama mwanasiasa? Unadhani katika uga wa siasa ni sehemu inayomfaa? Hebu weka komenti yako hapo chini. Na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata makala nyingi kwa mfumo wa sauti kama hii.